Of the Lion, in short naitwa Hart. Mimi ni diehard wa Ruto na mimi nasema Ruto 2027 mpaka 2032. Tumeona watu wameanza kuleta propaganda hapa, ati wamepanga sijui kina Matiang'i, wamepanga sijui kina nani bla bla. Tunasema hiyo ni hot air, hiyo ni upepo. Sisi hatufuatangi upepo. Sisi tunajua mtu mwenye tunasapoti ni Ruto, na Ruto yeye alichukua serikali akiwa kwa kichaka. Na ningetamani watu wenye wasapoti Ruto wasimame hapa, waache kutoroka. Maana sisi tumestand na tunasema, ukiangalia Ruto chenye amefanya Lurambi, Lurambi ndio hii affordable housing zimeonekana. Ukiangalia Ruto upande wa miwa, tunaona mambo na bonus. Tunaona Ruto, yani yeye amekuja kuangalia masilahi ya hizi jamii ndogo ambaye zimekuwa zikidharauliwa miaka nenda miaka rudi. Saa hii unakuja unapata kuna vikundi vimeunganika vianze kupiga serikali ya Ruto. Sisi tutasimama tukisema Ruto tena, na Ruto ndio kiongozi ambaye tunamuona kwa sasa. Ruto amewaambia vizuri, sisi hatupatiwi, sisi tunachukua. Na mimi wacha niwaambie watu, niwaambie nyinyi watu ambaye mumenunuliwa, mkuje muanze kuharibu jina ya serikali. Tunawaambia na Ruto aliwaambia, saa hii mnatembelea kwa magari, mnatembelea kwa magari, na yeye anafanya maendeleo, ana launch hizi manyumba zenye zimejengwa, anasaidia watu. Itakuwa imefika 2027, msiingie maandamano, msianze kuandamana, mseme ati Ruto ameiba, maana Ruto yeye ameshajipanga. Ninakumbuka Ruto aliwaambia akiwa nyuma ya Uhuru Kenyatta akiwa president, akasema yeye anajipanga hapo nyuma polepole, mkaanza kumumock, mkamwambia kila kitu. Alichukua serikali kupitia kwa kichaka ama hakuchukua? Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, kina Matiang'i hao mnalete kwanza. Matiang'i ako na kashfa. Matiang'i ameua vijana wakati wa maandamano. Tunataka atuambie akikuwa rais bado nataka hivyo. Mimi wacha niwaambie, hizi majamii mnasema sijui mmeshikana, sijui Wakisii, sijui nini. Hii nchi hatuko nchi ya ukabila. Hii nchi kabila, sisi ni kabila moja na sisi ni Wakenya. Kwa hivyo hii sijui nasikia sijui nini nini, ati kina Onyancha ati sasa wameopoa, wamesema ati sasa Matiang'i ndo anasimama. Ruto anawachekelea, maana already mmeshaonyesha, na Ruto anajua hao wote ni wadhaifu, na Ruto anajua anaenda kuwashinda mapema mapema. Hata saa 12 itakuwa inatangazwa breaking news, na kuambia Ruto aliwaambia mtahara. Hiyo wakati ikifika mtahara, mtaanza kuhara, mtapasua mpaka matelevisheni zenyu. Mimi wacha niwaambie, msifikiri ati Ruto anatishika na hiyo maneno yenyu. Hata muunganike wangapi, Ruto bado anaenda kuwa rais. Kama Kibaki ndo alikuwa mdhaifu 207, hata mpaka Raila akasema ule mti amepanda hawezi shindwa kung'oa mwenyewe, lakini Kibaki alirudi. Sasa Ruto huyu ambaye ni Samoei Ruto, baba ya Charlene, mume wa Rachel Ruto, mnasema mtamng'oa. My dear friend, hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo ni ndoto ya mchana, mnaota, mnaota. Nasikia ati Gachagua ati anapanga ati kikundi chake. Hii ni kikundi cha mafailure kama Gachagua ati anapanga Matiang'i, anapanga kina Natembeya, sijui anapanga nani. Hii ni failure. Hii ni kikundi cha mafailure. Hapa hakuna kikundi, hakuna kitu kitafanyika hapa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto yeye atazidi kukuwa rais mpaka 2032 na ako na agenda. Ukiangalia Soweto ameshatengeneza barabara ina flow. Walikuwa wanasema sijui ameweka nini nini. Angalia sasa hivi ile barabara iko safi.
Sisi wetu sehemu zingine.
Eh? Na sehemu zingine Ruto anafanya maendeleo, lakini wanasema nyani haoni kundule. Saa hii wanampiga vita, na mimi najua wenye wanapiga vita ni watu gani? Ni watu wa mlima, wameingia ndani ya hizi jamii ndogo ndogo wakitafuta njia ya kurudi kwa serikali. Mimi wacha niwaambie, Gachagua alishaisha. Mimi hata naona Maina Njenga, yeye ndo mwanaume, yeye ndo anakuja kukatakata Maina Njenga, anakatakata Gachagua, anamkatakata kisiasa, kiuongozi. Hiyo ndo kitu mimi nasema. Kwa hivyo mimi najua Maina Njenga mahali yuko iko mahali sawa, na watu wa mlima bado mko na kiongozi na ukiangalia kingpin wa Mlima Kenya ni Uhuru, na ukiangalia hata Maina Njenga sio mtu wa kunini wa kujipiga kifua, amenyenyekea na anaenda kupatiwa hii kiti. Kwa hivyo mi nasema hivi, sisi hatutaki kusikia mtu anaitwa Gachagua.
Huyu mtu ni mtu alishashindwa, mtu wa kushindwa. Yeye hakuna mahali anaweza peleka jamii ama watu. Huyu ni mtu anapoteza watu. Ukiangalia vitu zenye nani Gachagua alifanya Molo, Gachagua akona makashfa, Matiang'i akona makashfa. Ukiangalia mtu kama Natembeya akona makashfa. Yani ni wale watu wenye makashfa, makashfa, makashfa. Natembeya ndo huyu Molo alihusika na mauaji. Ukiangalia Gachagua ndio huyu. Uangalie Matiang'i amehusika na mauaji ya watu wa maandamano. Ukiangalia Gachagua ndio huyu amehusika kitaka kuua baba Raila. Mnatuambia nini? Mnataka kutuchagulia viongozi wa uaji? Mimi nasema hivi, na mimi hapa nikisimama na ninasema mimi kwanza nikienda kumalizia hivi, kuna ndugu yangu ambaye nimeona amesimama na msimamo, na mimi nitamsupport, maana ninaona mahali anapeleka vijana. Ukiangalia huyu ndugu yetu mwenye anaitwa Gaucho, Gaucho ndio huyu amesimama na baba Raila, ndio huyu amechukua ka Samuel, amemuunganisha na Raila, amemuunganisha na Ruto. Na mimi nasema vijana wenye wako na maono kama hawa hawaui ndoto za wengine, kama wale tuko nao hapa Jacaranda, wanaua ndoto za wenzako. Ukiinuka kidogo anakupiga kichwa. Na mimi nasema kiongozi mwenye naona kona maono na kiongozi naona anaweza fufua ndoto yangu ya usiasa, sio mwingine ni Gaucho. Yeye nimemuona anapeleka vijana mahali pazuri. Kwa hivyo mimi nasema hivi, vijana tujitokeze na tusimame. Kijana kama mtu kama Gaucho, huyo ndo kijana. Nikimalizia nasema hivi, mimi nacheka sana na nacheka maana wale watu ambaye hati wanaenda kuchukua serikali, hawa ni watu ambaye tutawapatia free wifi siku ya kupiga kura. Watakuwa kwa manyumba, wakikuwa kwa TikTok, wakikuwa kwa YouTube, tutawapatia free wifi. Mimi ninasema hakuna jinsi anapiganga kura. Wengine watakuwa wamelala kwa Moratina, wengine watakuwa wamelala kwa Chang'aa, wengine watakuwa wamelala kwa Busaa, wengine watakuwa wamelala kwa mavilabu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nyinyi ambaye mnasema mtatoa Ruto, mtamtoa na mdomo ama mtamtoa na nini? Nyinyi hamuna kura na mpigangi kura. Sisi na Ruto tumeshajipanga na serikali ni yetu na tunaenda kukua hapo mpaka 2032. Asanteni.